Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wana Mangulingwa, tunaendelea na masomo yetu mazuri zaidi ya tiba za asili, na hii leo nimekuja na somo hili zuri sana kutokana na wale ambao mikojo huwa haitoki au mkojo umeziba au hapati haja ndogo. Sasa kwa yule ambaye anajihisi apate haja ndogo, nimemletea dawa hii atumie. Kumbuka hizi dawa nazozielezea hapa, zingine unaweza kana kununua mwenyewe au ukaenda kwa chuma mwenyewe ukachimba mwenyewe ukatumia, insha Allah ukitarajia radhi Allah subhanahu wa ta'ala akuponeshe, na naamini insha Allah utakuwa ni mwenye kupona biidhnillahi ta'ala. Ndugu yangu, hii ni sadaka na kullu ma'rufin sadaqa. Nasemaga sana hii mara kwa mara ni kwamba kila jambo jema ni sadaka, na kama umepata video hii usisahau kushare ili zipate kuwafikia watu wengine zaidi. Sasa basi, kwa yule mtu ambaye anajihisi mkojo umeziba, unafahamu mti wa mnyonyo au wengine wapenda kuita mbarika, unafahamu vizuri. Sasa huu mti wa mbarika au mti wa mnyonyo ni mti ambao ni mzuri sana, tena ni mti ambao ni mzuri, una tiba nyingi sana, faida nyingi sana, kuanzia mbegu zake, kuanzia majani yake, then magome yake, ambao magome tuseme ni ile miti yake yenyewe hasa, lakini mpaka mizizi yake huwa ina faida kubwa sana. Mti wa mnyonyo huwa ni mti ambao mara nyingi haukui sana, unakuwa ni wastani tu. Sasa kama mtu ambaye unahisi hapati choo kidogo, sawa, hapati choo kidogo, basi tafuta huu mti wa mnyonyo, sawa. Baada ya kupata huu mti wa mnyonyo, chimba mizizi yake, chimba mizizi yake ili mizizi upate ujazo wa gao moja, yani gao moja sasa kama unavyoona kono moja, ili upate mizizi design ile ambayo ilikuwa mengi kiasi. Then baada ya hapo mizizi changanya na maji lita 1.5, changanya maji lita 1.5. Then baada ya hapo tumia kuichemsha hiyo mizizi, chemsha chemsha chemsha, chemke haswa. Baada ya kuchemka haswa, tumia hiyo dawa kumpa mgonjwa mwenye tatizo la kukosa haja ndogo, kukosa choo kidogo, kukosa kukojoa, anayeshindwa kukojoa, tumia hiyo dawa kumpa, au anakunywa glasi moja kutwa mara tatu, glasi moja kutwa mara tatu. Atakuwa anatumia asubuhi, anatumia mchana, anatumia usiku, asubuhi, mchana, usiku. Atumie kwa muda wa siku 7. Kama atatumia hii dawa akahisi imesha nguvu, basi sio shida, aende katika mzizi wa mnyonyo, mti wa mnyonyo, achimbe mizizi yake, achemshe tena ujazo wa lita 1.5, awe anatumia kwa muda siku 7 mfululizo. Hicho choo atakipata. Inawezekana akatumia leo, kesho tu, au leo hiyo hiyo mkojo akaanza kupata. Kwa hiyo atumie kwa muda wa siku 7 insha Allah, ule tatizo la kukosa choo kidogo atakuwa mwenye kupata choo kidogo. Nachokuomba kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Asante.